Waliotakasishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawatolea mifano. Tunawachukua watu wenye kukata kinyesi kwa karatasi, tunasema Nabii Musa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mtu nachukulia watoto wangu apate kumbukumbu. Mbona hujawapelekea shekhe akawasomesha? Mbona hujawapelekea shekhe akawasomesha? Na ukitaka ushahidi wa haya tutaonyeshana katika Suratul Baqara aya ya mwisho mwisho inazungumza mambo haya, kabla hata hajaja inazungumzwa haya. Kwa hiyo anaonyeshwa pale, wanaonyeshwa maswahaba. Ukiambiwa huyo ndo Saidina Uthman, na watu wanachukulia kwamba kweli Saidina Uthman, huyo Saidina Omar, kweli Saidina Omar, huyo hapo Hamza. Jamani, huyo Hamza kweli, Hamza huyo. Tunachanganyiwa mambo. Mwenyezi Mungu alisema wala talbisul haqa bil batil, msichanganye mambo ya haki pamoja na batil. Kumbukumbu zao si za haki, lakini wanapitia kwenye masala kama ya kihaki. Wataktumul haqa wa antum ta'lamuna, na mkaificha haki hali ya kuwa mnajua. Watu wanaelewa kwamba hii batili, wataipamba pamba, waipambe pambe. Je, mbona zilipoingia CD zile au mada kama zile, je, sisi tuliona kweli mna kumbukumbu? Na toka siku hizo zilionyeshwa tumekumbuka nini? Kuonyesha kwamba hakuna kumbukumbu iliyokuwa sahihi, hakuna kumbukumbu iliyokuwa sahihi. Na wakati mwingine utachukuliwa mchezo uonyeshwe na wasiokuwa Waislamu, waonyeshe michezo ya Nigeria ile, michezo ya matoto yatima na si Waislamu, au michezo ya kichawi. Tena mtu analia hapo, unamwona inatia huzuni, inatia huzuni, na huzunika mimi. Kwa kuwa mtu wenyewe siye, lazima upotezwe, siye weye. Mbona imesoma Qur'ani hujalia hata mara moja? Itafute kumbukumbu yako wewe na mimi. Iliposomwa aya ikakuchoma, ukaweza kulia, ukatokwa na machozi, ukasema ama hapa Mwenyezi Mungu aongea kweli, ama hapa Mwenyezi Mungu kweli sisi tunamwasi Mola wetu, hali ya kuwa machozi yanadondoka. Nini? Kwa sababu tumenyimwa kumbukumbu mpaka machozi hayatoki. Kwenye maskhara. Ukinyimwa kumbukumbu kwenye haki hulii, utalia kwenye batili. Na ndio maana ukamkuta mtu anamlilia mkewe, anamlilia mkewe, kapata kumbukumbu za batili, anasema mke wangu alikuwa mke bwana, akenda kama bata. Ndio analoliona yeye, akenda kama bata, anakuvila kijimwaga, aliponkataa alitaka kuniua mara ya kwanza, mara ya pili tena ndio kwa kuwa hataki tu, lakini mpaka leo nimepata magonjwa kwa yeye. Pumbavu, utakwenda maji, utakwenda na maji tu. Nimepata kama maradhi ya wasiwasi, ninachokifanya pia sikijui tena. Nimempa nasaha hapo, tuna watoto, usifanye hayo, utaniumiza mwenzio, mwenzio bwana, na shughuli zangu, utanivunjia shughuli zangu. Nakwambia jitu unaliona linasawijika kwa batili. Mwanamke yenyewe hataki hata dini, mwanamke yenyewe kinyago cha mbakuli, anamlilia, kamshika, linatetemeka jitu kama limepata malaria. Lakini ukimlilia mtu kwamba hazina imenitoka, yule mwanamke bwana pengine amefariki ama ametoka katika twaa ya Allah. Mwanamke nilikuwa nimemfunza, nimemsomesha madarisi, nimemfanya hivi, leo ananitoka. Hapa utakuwa unapata thawabu. Mimi nalia kwa mwanamke huyu, najua atakwenda kupata shida, najua atateseka, najua atanyanyasika kwa sababu ya kuiacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo wewe mume umemfundisha. Lakini unalililia jitu Lishakwambia we lia kufa, utaliona hivi, unaonyeshwa kawa, vijana analiita kawa. Sasa we ukiliona kawa linaondoka tena linakwenda funika kwengine, we bala nakufa mimi, ataniua mimi. Kawa unaliona hivi, unaliona kawa, unalionea haya, litizame, linaondoka hilo. Anakufanyia shinde makusudi, ajua mgonjwa, kashajua mgonjwa, una maradhi, kumbukumbu zako sizo, unachukua kumbukumbu za ajabu ajabu. Vijana siku hizi wana lugha mbalimbali za kifisadi, wanasema paka katiwa kwenye polo, sijui nyinyi yenyewe acheni maneno ya kihuni hayo. Yote ndio wayazungumze yale mbele ya wazee wao wasijue, mbele ya watu wenye kujiheshimu wasielewe. Sasa ndio tulipofikia hapo, matatizo ndo haya. Kumbukumbu, mwanamke anamlilia mume ambaye mume alimtoa kwenye giza akamuingiza katika nuru. Mume akawa alhamdulillah anaswali madarisi, mume kakubali, lakini kapata mtu pengine mwanamke mwingine kamtoa katika dini. Mwanamke anakaa analia kwikwi kwa wema ambao aliyoufanya, matokeo yake yule mume kenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kuna wanawake wengine wanafika kutoa mahari yao, toa mahari pesa nyingi sana. Habari zinatufikia sisi, sio za mazisho, sio habari za maziko tu, zinatufikia habari. Mwanamke katoa pesa yake nyingi sana, mahari anaficha, mwanamume anakuja, kumbe hana mpango wote. Mwanamume lofa kabisa, ana kitambulisho chake tu, ndio kumbukumbu yake. Maana sasa hivi tumebakishwa na vitambulisho ndio kumbukumbu, hatuna chengine. Kumbukumbu iko wapi ya Qur'ani? Tunayo iko wapi kumbukumbu? Imetupotea. Basi mtu anafika kupewa mahari 500,000, njoo nyoe. Jamaa anakwenda anaoa, mifuko mitupu, ana lolote tu, kapuku huyo, hana kitu, anakwenda anaoa vizuri, anaheshimiwa, pakukaa hana, anapewa, hana shughuli, anashughulishwa. Mwisho mwanamke anaamua kumsafirisha ili akatafute maisha. Mwanamume anapelekwa kwenda kutafuta maisha, linakwenda huko alafu linakuwa fisadi. Akirudi, we mwanamke, we katika wanawake, we si mchezi tu, maana ndo kashaona hayo makawa mengine huko yanaweza kufunika mabeseni, kaliacha ili liloweza kufunika kisinia. Hajui kwamba mapenzi hayako kwenye kawa, na uzuri wa kawa si uzuri wa chakula. Mtu unaweza ukaliona kawa limeandikwa sijui njoo tule mpenzi, peke yangu siwezi. Funua chakula, kuna muhogo mchungu kwa kipande cha nguru. Sijui wale wakubwa wananifahamu, maana nataka nifahamike kwa uwezo wa Allah. Kawa zuri lina maua, nyingine na madashidashi, si nyingine imeandikwa wawili wakipendana adui hana nafasi. Njoo funue kawa babubwa, njoo funue kawa. Linakuja kufunua kawa, oh. Unaambiwa maisha yenyewe ndio haya, tustamiliane. Ndio haya, tustamiliane bwana. Pamoja na kwamba mgeni wangu, lakini karibu. Funua kawa, unafunua kawa, unakuta muhogo umesimama kisawasawa. Muhogo ukiweka kwenye sahani hivi, ukiinua kile kipande, ukikiinua hivi, basi unasimama kama mshumaa. Shenzi. Sasa watu waelewe, hii ni mambo ambayo tunaona kama masara. Haya ni mambo ambayo tutajieleza wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema katika Kumbukumbu, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kumbukumbu, kaifa takfuruna billah, vipi mnamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala?
Sasa ili watu wapige break ya kukufuru, tusiweze kukufuru, lazima tuletewe kumbukumbu, tena kumbukumbu ambayo inatisha, ina mawaidha, inaliza. Almaut wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa mko katika hali ya mauti. Kumbukumbu hiyo ikaja tunakotoka, ikazungumza tulipo, fa ahayakum, tukakuhuisheni. Kumbukumbu hiyo ikatupeleka baada ya kwamba sisi tuko hai, thumma yumitukum, kisha mtakufa. Kuonyesha wazi umuhimu wa kumbukumbu.